Kama unaweza kushangilia na kupiga kelele za shangwe kwa tendo ambalo Bwana amelifanya katikati yetu, mpe Yesu makofi. Nasema mpe Yesu makofi. Usipompa Yesu makofi na wasiwasi na wewe. Shangwe na furaha, piga kelele za shangwe na furaha, na nisikie watu waseme amen. Mwambie mwenzio, ukiondoka utakuwa umerogwa. Mwambie subiri divai ya mwisho. Naomba mwisho wa kongamano hili, komesha msiba na mateso katika maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, haijalishi nimeteswa miaka mingapi, nani anaijua shida yangu, wewe unaijua mateso yangu, ukanisaidie. Na watu wote tuseme amen. Leo nataka tukutambulishe kwako. Unaweza kukaa kama unaweza, kama wewe unaweza kushangilia injili kama jana, unaruhusiwa kupiga kelele kabisa. Nataka nikwambie jambo ambalo pengine unaweza ukawa naishi usijue. Unaweza kukuta watu wanacheza, watu wanaruka, watu wanatoa, watu wanaendesha magari, watu wamejenga magorofa, lakini watu wana machozi. Na moja ya kazi aliyojia Yesu duniani ni kukomesha vilio ndani ya mioyo ya watu. Yako machozi unaweza kuwa nayo hata rafiki yako asiyajue. Yako machozi unaweza ukatoa hata mkeo, mumeo anayelala kifuani kwako asijue. Unaweza ukawa na machozi na msiba na nyarima ambalo hakuna mtu anajua. Nataka nikwambie, yuko Yesu anayesikia machozi ambayo binadamu hawezi kusikia. Unaweza ukawa na shida ambayo watu wameikatia tamaa, wamekuzika, wameweka na jiwe, wameandika na anwani, tarehe yako ya kufa na tarehe yako ya kuzaliwa, na hata wakipita hawakuhesabii kama upo. Yuko Yesu anayesikia machozi ambayo hata mtu mmoja hawezi kusikia. Nikwambie kitu, pole ya mwanadamu haiwezi kugusa moyo. Huruma za wanadamu hazitabadilisha ukurasa wa msiba wako, lakini huruma za Bwana zinaweza kukutoa na kukusaulisha katika msiba ulionao. Kuna mtu anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki yake na Yesu, na Lazaro alikuwa kakake na Martha na Mariamu. Biblia inasema ikatokea Lazaro akaugua. Alipougua, Martha na Mariamu wakatuma mjumbe kwa Yesu. Yesu, ndugu yetu anaumwa, na wewe unajua kila tukiandaa chakula wewe unakula pamoja naye, anaumwa. Yesu alikaa siku ambazo hazina idadi, na Lazaro, maandiko yanasema akaugua akafa. Hakuzimia, alikufa. Inawezekana hali yako sio kwamba umezimia, umekufa. Ndoa yako haina matumaini, biashara yako haina matumaini, afya yako haina matumaini. Ukijiona mwenyewe unajiona umekufa, huna ujasiri wa kusimama mbele za watu, unajiona umekufa. Ninayo habari njema, yuko Yesu aliyeshinda mauti hata kuzimu, ndiye anayekuletea habari zake. Ukisema amina, na itakuwa hivyo. Amina manake iwe hivyo sasa na hata milele. Maandiko yanasema Lazaro kafa. Sema amen. Wakaweka matanga. Kawaida ya Kiebrania wanaomboleza siku tatu, watakwenda kupaka mafuta hiyo maiti, watafanya ibada zote za Kiebrania. Siku ya nne amenuka, huwezi kupaka tena mwili wake, maana ukigusa ngozi inafunguka.
Amevimba, hana harufu tena. Wakaanua matanga. Walipomaliza kuanua matanga, ndipo Yesu anatokea. Alafu Mariamu anasema, Bwana, ungalikuwepo ndugu yetu asingekufa. Ungewahi kufika ndugu yetu asingekufa. Na kushangaa, unakuja kufanya nini? Umepoteza muda. Unajua kabisa utamaduni wetu, tumemaliza matanga na watu wameondoka, mwili huwezi kugusa tena. Hao ni wanadamu, wameanua matanga juu yako na wanajua huwezi kutoka tena, jambo jema haliwezi kutokea kwako. Wanadamu wana kiwango na kipimo cha mwisho cha faraja. Watakufariji, watakuimbia nyimbo, baadaye watasema unatuchosha, tumechoka na tatizo lako. Hao ni wanadamu. Ugeukie jirani yako kumwambia, wanadamu wana kiwango cha mwisho wa faraja. Watakuimbia nyimbo, watakufariji. Ukiendelea kulia, wanasema hapana, sasa tuache tukafanya mambo yetu. Wakamwambia Yesu, umechelewa, umechelewa, mbona unaturudisha nyuma kwenye msiba? Umechelewa. Yesu akasema, Martha, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini Martha, utauona utukufu wa Mungu. Nionyesheni yuko wapi? Sina haja ya kukuonyesha amelala wapi, ananuka. Nataka uhusiano wa Lazaro na huyo anasema ananuka ni mtu na dada yake. Dada mtu anamzuia Yesu, anasema ananuka. Shemeji mwambie tatizo lako. Inawezekana wengi wanasema unanuka, ila hujui tu. Hata ukienda kanisani wanasema unapoteza muda, mbona ananuka? Hata ukiwa hapo unacheza, hata nafsi yako inakwambia mbona unanuka, unajifariji tu. Mumeo amekukimbia, mkeo amekukimbia, biashara zako hazisali, wenzao wanafanikiwa, wewe uko vile vile. Kuna mtu anakwambia unanuka, hawataki tena Yesu aingie kwa maisha yako. Kuna kitu nataka niongee kidogo sana, alafu niombe na watu. Sikiliza mpendwa, machozi ambayo wanadamu hawawezi kusikia, Yesu peke yake anaweza kusikia. Huwa ninawaambia watu, hata hao wenye dhambi msiwahukumu. Hakuna mtu anayefanya dhambi anacheka, kila anayetenda dhambi analia. Akinywa pombe, akiamka asubuhi utasikia pombe hizi. Akifanya ukahaba utasikia nitakufa. Akifanya ujambazi anasema nitachomwa na tairi, lakini hawezi kutoka, maana bado mfalme wa wafalme hajashuka kumkomboa. Sikiliza mpendo wangu, iko shida ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia. Machozi ya Yesu yanabadilisha mauti kuwa uzima. Machozi ya Yesu yanafufua aliyekufa na wakatembea tena. Yesu akilia lazima kitu kitokee. Alipolia msalabani, makaburi yalifunguka. Akina Kamwena walevi wakasikia sauti ya Bwana. Alipolia Eloi, Eloi lama sabachthani, uzao wa Adamu uliokuwa gizani ukasikia nuru. Sikiliza nikwambie, Yesu akilia kwa ajili yako lazima hali yako ibadilike. Yesu akilia kwa ajili yako lazima kansa ikuache. Yesu akilia kwa ajili yako lazima magonjwa yakuache. Wenye imani wangesema haleluya. Yesu akilia kwa ajili yako lazima milango ifunguke. Yesu alilia msalabani akasema imekwisha, akaibusu roho yake. Oh my God, Wanyakyusa wakaokoka, Wasafwa wakaokoka, Wahindi wakaokoka, waabudu mashetani wakaokoka. Inua imani yako, Achana na faraja za wanadamu. Nasema inua imani yako. Mpige bega mwenzako hata kama amenuna, mwambie inua imani yako. Mwambie tena inua imani yako. Achana na faraja za wanadamu. Na faraja wanadamu. Kama msiba, mulilie Bwana. Walilia katika dhiki zao, Bwana ulituma neno huwaponya. Unajua huwezi kunielewa kwa sababu hujawahi pita shida ambayo wanadamu wote wamekuacha. Hujawahi, ndio maana huwezi elewa. Nasema hujawahi, ndio maana huwezi kuelewa. Hata watu walikuwa na kufariji wanaanza kukusema vibaya. Hata waliokuotea ndoto wakakutabiria mema wanasema hatuna uhakika kama alikuwa ni Bwana. Hao ni wanadamu. Yanafanya mlango pasipokuwa na mlango. Yuko Jehova. Ningekuwa na watu wangesema amen. Anayeweza kukutoa kwenye maisha ya uduni akakutajirisha. Anayeweza kukuponya kwenye msiba ambao mwanadamu hawezi kusikia. Mama kaenda kwa madhabahu analia, Mungu kutoka juu akamlazimisha kuhani. Mtu akasema amen. Akamuuliza mama, sema una matatizo gani? Baba, usinidhanie vibaya mjakazi wako, sijaja hapa nikiwa nimelewa. Ninao msiba ambao hata wewe huwezi kujua. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Eli. Eli hakutaka story, akamwambia mama, iwe kwako sawasawa na haja ya moyo wako. Aliposikia lile neno, mama kalishika tena nalo. Punga mkono kama unaelewa ninachongea. Sikiliza, mlilie Bwana, achana na wanadamu, achana na faraja za watu. Watakutabilia, ukipindukiwa wanakuacha, watakuuzia mafuta, ukienda mara tatu watasema huna imani, watakuimbia nyimbo, wakichoka watakuhukumu. Niseme nisiseme? Kuna mtu anaitwa Ayubu, alitarajia rafiki zake saba, walikwenda watatu wakamfariji, kila siku wakaimba, sisi tunajua kufariji. Hawakujua msiba wa Ayubu aweza kukomesha ni Mungu peke yake. Wakamfariji Ayubu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sijui ya ngapi, hakuna nafuu. Wakageuka, wewe bwana mkubwa, bwana mkubwa, kaa chini tukueleze, sisi ni wafariji kongole. Uliza kila mtu hapa, sema tena amen. Sisi ndo wenyewe. Si mnafahamu siku hizi kuna watu wanalipwa kuomboleza msiba? Wangapi mnajua hiyo kitu? Kipo kundi vya kulia, wanalia na kutoa mpaka kamasi, hata aliyekufa wamjui. Yaani wao ni champion wa kufariji msiba. Ndio walikuwa kipindi hicho, kama waliotokea sasa. Wanakuja msibani wanalia, watu wote mtalia. Ukimuuliza aliyekufa nani, wanakuambia tumjui, hebu tuulize jina lake nani. Lakini wanalia. Ndio watu wengine walivyo, wanaweza kulia na msiba wako, lakini mioyo yao haijaunganikana na wewe, wala wajui unalia nini, wala wajui una matatizo gani. Hata ukishikana mkono mnaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huku wanafanya biashara, wanahesabu change, hapo akimaliza sema nenda kwa amani. Wafariji wa Ayubu wakamtesa Ayubu, wakachelewesha jaribu lake likawa refu, wakampatia chuki na hasira. Ayubu akamchukia Mungu, akawachukia wanadamu, mpaka alipogeuka na Mungu kumtokea. Sikiliza nikwambie kitu, niseme jamani, nisiseme? Sema tena, niseme nisiseme? Wako matabibu wanaweza kukufariji, ukiendelea kwenda kwake anakuambia mama, subiri kwanza. Nikanamhudumia mtu mmoja juzi, wakamwambia wewe bado siku 3 kufa. Unamwambia mgonjwa bado siku ngapi? 3 kufa. Lakini kwa neema ya Bwana mpaka leo ni mzima, anadunda. Hao ni wanadamu, hawawezi kujua machozi yako. Kuna mama aliyekuwa anatokwa na damu, mama aliyekuwa anatokwa na nini? Damu. Alikuwa na msiba. Biblia inasema aliteseka kwa mikono ya matabibu kwa miaka mingapi? 12. Akapoteza mali zake zote.
Na sifai kitu chochote. Na sheria imemtenga, Torati imemtenga. Watu wote wakimuona wanapisha asije akawagusa, maana akiwagusa watatengwa kwa siku 7. Nataka niongee na mtu ambaye anajiona hana msaada. Msaada wako ni Yesu. Nataka niongee na mtu ambaye anajiona ameachwa. Yuko mmoja anayesikia machozi yetu. Ahadi yake anasema, sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa pamoja nawe hata utimilifu wa dahari. Huyu ndiye anayesema habari zake. Huyu ukishikamana naye hatakuacha. Mautini yupo, kwenye maji mengi yupo, kwenye tanuri la mateso na moto yupo. Huyu ndo anayesema habari yake, anayeanua matanga wakati watu wamepiga muhuri kwamba hiki hakiwezi kubadilika. Kwa Lazaro alianua mikeka. Ninapenda hii, alibadilisha tena. Watu walikuja wanalia, wakaja wanasherekea kwamba Yesu ndiye ufufuo, ndiye uzima, ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Nataka nikwambie, una matatizo gani? Una shida gani? Uliwategemea watu wangapi? Wamechoka hata kukuombea. Yuko Yesu Kristo akikuokoa, anakupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio tu hapa mbio, ni mwombezi. Anaugua ndani yetu, anaomba kwa kuugua kusikotamkika. Atakamata ndimi zako, ataomba na wewe usingizini, ataomba na wewe barabarani. Yeye ndiye Bwana wa ufufuo. Inua imani yako mama, inua imani yako kaka, inua imani yako kijana. Inawezekana ukoo wako hawajakuhesabu kitu, wamesema wewe ni masikini wa kutupwa. Hatukiomba na kuokoka, wanasema ni kwa sababu hauna pesa, ndio maana unalialia. Nataka nikwambie, huyu Yesu Kristo anasikia machozi ya yake. Ukimwamini maisha yako yatabadilika. Ndio tuseme haleluya. Ukimwamini atakuvisha vazi la sifa, atawaibisha watesi wako, atakutukuza na kukuweka juu. Walioweka jiwe na kukuzika watashangaa huko ng'ambo ya mto. Huyu ndiye Yesu nimekuletea habari hii. Nimalize mkutano kwa kukwambia liko tumaini katika mti uliokatwa, liko tumaini katika mti uliokatwa. Tazama, kwa mada wa mbinguni nitauroanisha tena, na kwa mada wa mbinguni nitauchipusha tena, maana nimesikia machozi ya huu mti uliokatwa. Piga kelele, sema haleluya! Kwa mada wa mbinguni nitauroanisha tena, nitauchipusha. Waliniacha, lakini wewe ulinikaribisha kwako. Walinisukuma sana maadui zangu, nilipokulilia wewe Bwana ulinitegemeza. Walipofikiri nimeanguka, kumbe nimetakwa kwa mikono yako. Wakaniona tena niko ng'ambo. Piga kelele, sema yeye. Huyu ndiye Yesu anayesema habari zake. Watanzania, inua tumaini lenu kwa Mungu, inua msaada wenu kwa Mungu. Bwana yupo, anaishi. Ayayaya, aliyekufa msalabani yu hai, hata leo anaishi. Anawatendea wenye imani, anawatendea wanaomwita, anawatendea waliokata tamaa. Nikiwa nahubiri humu Marwa, mkutano mdogo kule Mwanza, napiga kelele kama hivi, kumbe nyumba ya mbali kuna dada ana kansa, ziwa limeoza, limeoza, limechanika kama vile mtu anakata na kisu, anavaa kanga tu, anaishuka namna hii, hawezi kuvaa blouse, hawezi kuvaa kitu chochote. Mama wa Kimasai amevaa, amekuja, anasema nimesikia Yesu anaponya.
Nikamwambia Yesu anaweza kubadilisha. Akaja akasema, baba yeyo, ninayo kansa, madaktari wamesema siwezi kuponywa. Mama nalia machozi, ametelekezwa na mume, ametelekezwa na jamii, watu wametia muhuri, kansa lazima iondoe. Nikasikia machozi, nikaiambia kansa, kwa jina la Yesu, kansa kauka. Mama akaondoka. Akaja kesho amevaa blouse, anasema baba, hakuna maumivu tena. Baba, naweza kumenya ziwa langu. Una msiba gani? Yuko Yesu anayesikia misiba ya watu. Watu wanapokuacha ndio saa ya Mungu kukuponya. Watu wanapokukimbia ndio mwanzo wa Jehova. Haleluya! Nasema haleluya. Sawa, wanadamu hawawezi kukukaribia, ndio Mungu anaonekana. Mungu haonekani ukiwa na umati. Mungu anaonekana ukiwa peke yako. Wakati unatamani kumwona Yesu, toka katikati yao, katafute mti wako. Lazaro alihukumiwa na kila mtu. Lazaro, nimalizie swala la mama, akaponywa kansa, mpaka leo yuko safi, yuko safi. Siyasema, anasema yuko safi, ni mzima. Nilikuwa nahubiri Ugogwe, baba mmoja wa miaka karibu 70 na kitu, alikuwa kipofu kwa zaidi ya miaka 10. Watu wote wamemtupa, wamemwacha. Tulikuwa na ndugu yangu Msigwa, punga mkono Msigwa. Huyu ndio shahidi mzuri, mwambie. Tukiwa tunahubiri, unakumbuka yule mzee alikuja akasema, amasio akagapulika mosiku we mwana uwe wali Kongo ketu kabiro kwesa. Ananiambia maneno haya sijawahi sikia. Wewe mtoto, mbona umechelewa? Mbona umechelewa kuja? Mzee wa watu, watoto wamemkatia tamaa, mke amemkatia tamaa, macho wamekwangua hospitalini mara kwanza, mara ya pili imeshindikana. Sasa anatoa matongotongo yanatoka kama maziwa, manywele, mainzi wanamfuata. Ndugu zake wanachofanya, wanamchukua, wanamweka chini ya mparachichi, wanaenda kwenye shughuli zao. Hata mvua ikija hawezi kusogeza mguu, ataloa mpaka ishe. Baba amekata tamaa, anauliza nitatokaje? Akasikia injili ambayo wengi wanaita upuuzi, injili ambayo kwao waaminio ni nguvu za Mungu na ni wokovu. Yule mzee akamwambia mke wake, nimbeleke mwana kurumbia fijo, yuko hapo, nimekaa Moraviani, sijawahi sikia injili hii. Nindoke ndwara kura we mama, nipeleke. Mama akamwambia, wewe tutakupeleka wewe mwenyewe, uko hivyo tutakupelekaje? Walimleta na baiskeli, wamemning'iniza kwenye baiskeli, wanasukuma kama kiroba, hawezi kukaa, kashikilia. Wakaleta tena. Nakumbuka nilikuwa na mic ya kamba, sio ya kamba, siwezi kumsogelea kama sasa. Alikaa mbali kama kule. Mtu mmoja kaja akasema, mchungaji, tumemleta babu hapo, haoni, ukimwangalia no, anatisha. Tukawa nikamwambia ndugu yangu mwinjilisti, weka mikono, wakati sio pastor, weka mikono juu yake. Huku mimi mwenyewe nasema hivi, ngoma hii kweli? Hii ngoma kweli? Ila kwa sababu Mungu ameniita, wacha niombe tu kwa imani. Jina la Yesu, macho funguka. Jina la Yesu, fanya. Tukamaliza. Mzee yule akasema, ndaga fijo wanangu, ndaga fijo. Sio kwamba amepona, hajaona. Sio kwamba kimebadilika chochote. Hapana. Sisi tunaona kama maigizo, lakini Yesu asikiaye machozi ametia muhuri ndani ya yule mzee. Mzee alipofika nyumbani, anaamka asubuhi, hana hata alama ya matongotongo, yuko safi. Akamwambia mke wake, huyu aliyetoa matongotongo anaweza kunifanya nikaona, nimechoka. Wakamleta semina asubuhi pale ukumbi wa CCM Igogwe, wakamleta kakaa, nikahubiri, Ni haki yako. Ukiokoka, kulindwa, kuponywa ni haki yako. Kumbe mzee anasikiliza. Bwana akasema, mwanangu, walikowe mwanauwe. Samahani nikiongea Kifaransa. Ulikuwa wapi we mtoto? Ulikuwa wapi? Roho Mtakatifu akasema, usiendelee kuhubiri. Tayari imani yake imepanda. Si tuko wote? Nikasema kwa hapa aliposema mzee, niletee. Kwa jina la Yesu, macho funguka. Wewe Mungu uliyesikia imani ya mzee, fungua macho yake. Kama utani, mzee unaniona? Inguketa mwanangu, ninaona. Nikasema unaona nini? Si wewe hapo umevaa suti ya kijani? Na ni kweli nilivaa suti ya kijani. Nikamwambia mzee nifuate. Akanifuata, nikafundisha, nikamaliza. Tunatoka nje, nikakuta na washangaa watu. Nonge kitu kangere fijo. Anasema fulani, mbona umezeka sana? Yaani anawashangaa watu walivyozeka. Yuko Yesu anaisikia machozi. Nikiwa nahubiri Blantyre ya mwaka mmoja, nikamkuta mama amekuja kwangu anasema, ambusa muli bwanji, cha kwetu ndo tunaposalimia. Nikamwambia tilimu ina mai kule mwe zikuyenda zikuyenda. Analia. Nikasema kulikoni? Akasema hapa nilipo mume wangu ameniambia nikishika mimba ikiharibika mlango uko wazi, nisikuone hapa. Nikasema kwa nini? Akanambia mimba 5 zimeporomoka. Daktari anasemaje? Anasema mishipa na misuli ya kizazi chako haiwezi kubeba ujauzito zaidi ya miezi 3. Mume wangu amesema ikiharibika mimba mlango uko wazi. Vaa hicho kiatu tunaweza kuelewa nachongea. Kamama kamekonda. Nikamwambia kwa jina la Yesu, Yesu mwenye neema aliyeweka kizazi anakitengeneza upya. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza, nenda. Akaondoka. Niliporudi mwaka wa pili, alikuwa wa kwanza kunilaki. Anasema, Abusa mwana wanga, mwanangu huyo hapa. Nimesahau. Nasema mwanao kafanyaje? Maana mimi nimesahau bwana. Mimi ni sahani tu, kuna mtu amekula wali hapo. Kwa hiyo sahani haikumbuki. Leo nataka niwainue imani mliokata tamaa. Sema amen. Akasema ni yule mtu uliyemwombea mimba zilikuwa zinaharibika, amenenepa mpaka leo ni mzima. Nikiwa nahubiri Mombasa, nikamkuta mama wa Kiislamu tasa kwa miaka 18, yuko mwaka wa 19. Mume wake akamwambia niruhusu nikazae nje nikuletee watoto. Mume akazaa, akamletea watoto wawili, yeye akawa yaya. Akasikia injili ya Yesu mwenye huruma, Yesu mponyaji. Oh my God. Mama kaja na hijabu zake kwa mkutano. Nikiwa nahubiri, Bwana akanipa neno la maarifa. Wakatokea wamama wawili, huyo wa miaka 18 na miaka 7. Nikatamka maneno, nikaondoka. Na kuja kurudi mwaka wa 3, mama alinisubiri kwa geti la pasta. Ana mtoto anaitwa Faraja, na yule miaka 7 ana mtoto anaitwa Yeremia. Wakasema amekuja yule baba, tunataka tumueleze Mungu wake alichotufanyia. Huyu ndiye Yesu aliyejaa huruma, aliyejaa msamaha. Tumemuona akiwatendea mengi. Tukiongea tunakuwa kama tunapiga story, lakini Yesu ameponya wengi, Yesu amewainua wengi, Yesu amewabariki wengi, na Yesu ametuokoa wengi.
Una shida gani? Una msiba gani? Hamisha msaada wako kwa watu. Mwinulie Bwana nafsi yako. Simama kwa miguu yako. Leo niite watu wote waje hapa, maana najua kila mmoja ana msiba wake wa binafsi. Wengine biashara, wengine kazi, wengine ndoa, wengine mashetani, wengine magonjwa. Sitaki nieleze shida yako. Inua mikono juu. Ingekuwa mikutano halisi mingine tungesema kimbia, na watu wangekimbia. Inua mikono juu. Yule Yesu anayeondoa huzuni, anayeondoa maumivu, anayeondoa mateso, anayeondoa kilio ambacho mwanadamu hawezi kusikia. Usiniambie habari za ukubwa wa ugonjwa wako. Usiniambie habari madaktari wamekwambia nini. Isaya anasema, ni nani aliyeisadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Mimi nasema alikuwa kama mche mololo, alikuwa hana umbo wala uzuri, hata wanadamu wakamtamani. Lakini tukafikiri na kudhania kwamba amepigwa na Mungu, kumbe yeye amechukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu. Ewe pepo uliyenifunga, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa natabiri kuishi kwa jina la Yesu. Inua mikono juu ukiwa umefumba macho. Usizuie uponyaji wa nafsi. Wengine uponyaji unashuka kwa machozi, kwa machozi, kwa kilio cha kupaza sauti. Usizuie, usizuie kama mtu analia ndani yako. Usizuie. Leo ni siku yako ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hivi wahudumu hapo hapa, kila mmoja atapokea sawasawa na alivyoachia moyo wako. Achana na watu, inua msaada wako kwa Bwana. Achana na wanadamu. Usikubaliane na kelele za nafsi, usikubaliane na maneno yao. Yuko Yesu hapa kwa ajili yako. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea neema, pokea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ganzi kwenye mikono, ondoka. Ganzi kwenye mikono, ondoka. Mateso ya kifua, kwa jina la Yesu, weka mikono. Jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Pepo ondoka ndani yake. Kila mmoja utapokea mauti, pepo mauti, pepo mauti, pepo mauti. Inua mikono juu. Sheria ganda haya, toka, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Naondoa mauti juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mauti, machoni mama, machie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Kifo, mizimu ya ukoo, mnaomuita usingizini, mnaosema naye kwa ndoto, toka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wote inua mikono juu. Nataka niwaombe uchumi. Tuseme kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninaikataa sheria ya umaskini katika maisha yangu. Sema ninakataa sheria ya kufilisika katika maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, huzuni ya umaskini hautanikamata tena. Ninapokea baraka, miujiza, utajiri na heshima.